Swali kubwa ni kwamba je, ni penati sio penati? Hakika ukiangalia marejeo ya picha za video, wakati Libasse Gueye akiukokota mpira akiingia katika eneo la penalti la Azam na kisha Fuentes Mendoza akionekana hapo kumkabili Libasse Gueye, ni dhahiri kwamba hili mwamuzi Ahmed Arajiga na wasaidizi wake akiwamo Mkono, kama wangefanya kwa uamuzi sahihi, basi Simba katika tukio hili la dakika 29 walistahili kupata mkwaju wa penalti na hivyo kujiongezea nasibu ya pengine walau wangeweza kufunga na kuwapatia pointi tatu muhimu, ama matokeo yangekuwa tofauti, lakini alimradi tu tukio hili linaonekana dhahiri shahiri kwa sheria namba 14 ya mpira wa miguu kuhusiana na penalti, hapo ilistahili kuwa mkwaju wa penalti. Hata hivyo, mwamuzi Ahmed Arajiga na wasaidizi wake hawakuipa Simba penalti waliostahili inayoonekana dhahiri kutokana na tukio hili, na matokeo yake ni tukio ambalo limekuwa gumzo katika mchezo ambao wa Mzizima Dabi, ambayo mwisho wa siku Simba ikicheza ugenini dhidi ya Azam kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam iliisha kwa suluhu. Matokeo yake Simba wamejiongezea pointi kutoka pointi 34 sasa wana pointi 35, lakini Azam wameongeza pointi moja na sasa wana pointi 33. Simba wako nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara nyuma ya watani zao wa jadi Yanga ambao wana pointi 41. Hata hivyo, Simba leo hii mechi yao dhidi ya Azam ilikuwa ni mechi ya 16 na hivyo wana mchezo mmoja kiporo kulinganisha na mechi walizocheza Yanga ambazo ni 17, lakini kwa Azam yenyewe ilikuwa ikicheza mechi ya 17 na hivyo kuwa na pointi 33, iko nyuma ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ukiondoa tukio hilo ambalo ndilo liloibua gumzo zaidi kutokana na ukweli kwamba alikuwa akichezesha ni miongoni mwa waamuzi bora nchini na barani Afrika akitumiwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, lakini pia hivi karibuni alichezesha katika mechi za FIFA Series pale nchini Rwanda. Lakini kwa ujumla tu ni mechi ambayo timu zote mbili ziligawana vipindi katika kutawala mchezo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, wenyeji Azam ambao waliingia uwanjani wakiwa na kumbukumbu ya kuifunga Simba mabao 2-0 katika mchezo wa mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu, wakiwa chini ya kocha wao Florent Ibenge, Azam walitawala zaidi kipindi cha kwanza, ambapo mpaka dakika 45 zinakamilika walikuwa wamemiliki mpira kwa asilimia 53 kulinganisha na asilimia 47 za wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanafundishwa na kocha Steve Barker. Lakini katika dakika 45 za kipindi cha kwanza ambacho Azam walifanya majaribio saba, manne alilenga shabaha, kudhihirisha namna ambavyo walikuwa wao ndio wanaoshambulia zaidi. Ni kwamba Simba mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza walikuwa wamepiga mashuti matatu tu, kati ya hayo mawili yakilenga shabaha, lakini ni katika kipindi ambacho Azam ndio waliofika zaidi. Lakini ni katika kipindi ambacho vile vile golikipa wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba Aishi Manula alinusuru timu yake kuruhusu bao, na hasa katika tukio la dakika ya kwanza wakati mshambuliaji wa Simba Selemani Mwalimu alipobaki yeye na Aishi Manula, lakini shuti alilopiga Aishi Manula alilicheza kwa ustadi mkubwa. Lakini kwenye dakika 41 Simba walipata nafasi nyingine tena, safari hii akiwa Libasse Gueye akimpiga chenga vizuri Fuentes Mendoza na kupiga shuti zuri ambalo lilikuwa linakwenda pembeni kulia, lakini Aishi Manula akiwa kwenye kiwango bora akaucheza mpira huo ambao ni sehemu ya yale yaliyomsaidia mpaka leo hii baada ya mechi kukamilika kuibuka kuwa ndiye mchezaji bora wa mchezo. Lakini ni katika dakika 45 za kipindi cha kwanza ambacho Simba walinusurika kwa mashuti kadhaa ambayo aliyacheza golikipa wao Tanja Mahmud Jibo, ikiwa ni pamoja na shuti la mchezaji kiungo hapa tunamzia Himid Mao katika mpira wa kutenga, alipiga shuti zuri ambalo lilicheza, lakini Faisal Salum Feitoto katika dakika 43 alipiga shuti zuri sana ambalo kama Jibo asingekuwa makini basi lingeenda wavuni. Lakini vile vile alifanya hivyo katika dakika 11 na dakika 12 katika tukio ambalo lilihusisha mpira wa kona katika dakika ya 12 Lusajo Mwaikenda nahodha wa Azam nusura afunge, lakini Jibo akacheza mpira huo. Sasa mpaka mapumziko Azam walikuwa wamepiga kona nne, Simba wamepiga kona mbili. Lakini katika kipindi cha pili kibao kiligeuka, na hasa pale ambapo kocha Florent Ibenge alilazimika kutoendelea kumtumia mshambuliaji wake kutokea pembeni Idi Nado, ambaye taarifa baadaye alizieleza mwenyewe Ibenge kwamba alikuwa ana maumivu na ambayo yalimfanya asiweze kuendelea na mchezo. Matokeo yake alitoka Idi Nado, lakini vile vile alimtoa kiungo wake wa kimataifa kutoka Nigeria wa kutokea upande wa pembeni kulia Aba. Kwa hiyo Aba na Idi Nado walikuwa wakicheza kwenye flanks zote mbili, Idi Nado akitokea upande wa kushoto, Aba upande wa kulia, aliwatoa. Mabadiliko ambayo mwisho wa siku yalifanya Azam isiwe inashambulia sana kama ilivyokuwa katika kipindi cha kwanza. Ni katika kipindi ambacho sasa Simba walitoa umiliki zaidi wa mpira, Simba wakishambulia zaidi. Matokeo yake Florent Ibenge katika kuhakikisha kwamba hapotezi mchezo, kwamba asipopata pointi tatu walau apate pointi moja, akafanya mabadiliko mengine. Alimtoa Nasor Saadun mshambuliaji, badala yake akamuingiza kiungo Kanuti, na hivyo kuifanya Azam iwe inazuia zaidi. Ni katika kipindi ambacho Simba mpaka mechi inakamilika walimiliki mpira zaidi kwa asilimia 51, Azam 49, ikiwa ni overall majumuisho ya umiliki wa mpira. Lakini kwenye mashuti Simba kipindi cha pili wakapiga mashuti mengine matano. Kumbuka kipindi cha kwanza walipiga mashuti matatu tu. Kwa hiyo mpaka mechi inakamilika Simba walipiga mashuti manane, manne yamelenga shabaha. Azam kipindi cha pili waliongeza mashuti mawili tu, moja likilenga shabaha. Kwa ujumla mechi nzima Azam wakipiga mashuti tisa, kati ya hayo matano yakilenga shabaha. Simba akipiga mashuti manane, manne yakilenga shabaha. Lakini hata kwenye kona Azam kipindi cha pili hawakupiga kona yoyote. Simba waliongeza kona, ambapo kutoka kona mbili za kipindi cha kwanza waliongeza kona tano, wakapiga kona saba. Mwisho wa siku matokeo yakawa bila bila, matokeo ambayo yaliwafanya Azam wapate pointi moja muhimu, hasa kwa kuzingatia kwamba kipindi cha pili ni Simba ndio waliokuwa wakifika zaidi. Katika mchezo wa leo, miongoni mwa sababu za suluhu ni pamoja na ukweli kwamba golikipa Aishi Manula aliyekuwa mchezaji bora wa mchezo alifanya kazi kubwa kunusuru timu yake kwa kuokoa michomo hatari kadhaa ya Simba. Lakini pia Simba wachezaji wao baadhi yao akiwemo Libasse Gueye, Selemani Mwalimu, kama wangekuwa na utulivu pengine wangetumia walau nafasi mojawapo kama ilivyokuwa kwa Anise Ura. Lakini kwa Azam wao, kwa nini pointi moja ilikuwa muhimu hasa katika kipindi cha pili? Kwa sababu kipindi cha kwanza baada ya kushambulia zaidi, lakini Jibo akainusuru timu yake ya Simba. Kipindi cha pili walionekana kuona bora waambulie pointi dhidi ya mpinzani ambaye ni miongoni mwa wale wanaofukuzia ubingwa ligi kuu Tanzania bara, ni mpinzani ambaye katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wao wako nyuma yao, lakini ni mpinzani ambaye katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu waliifunga 2-0. Kwa lugha nyingine, kuambulia walau pointi moja ni muhimu kuliko kupoteza. Sasa uchezaji wao katika kipindi cha pili uliwafanya wapige mashuti mawili tu mechi nzima, ukawafanya pate pointi ambayo walau walistahili. Na sasa kwenye msimamo Simba kama tulivyotoka kueleza awali wako nafasi ya pili wakiwa na pointi 35. Azam nafasi ya tatu na pointi 33, lakini vinara ni watani wa jadi wa Simba Yanga wenye pointi 41. Hata hivyo Simba wana mchezo mmoja kiporo, kwa maana kwamba wao wamecheza mechi 16, Yanga mechi 17, Azam wamecheza mechi 17. Kati ya mambo ambayo kocha Steve Barker bila shaka na timu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba atapaswa kufanyia kazi ni juu ya namna ya kutumia nafasi wanazotengeneza. Selemani Mwalimu Gomez alionekana kuelekea mwishoni mwa mchezo kana kwamba Simba wangekuwa na mchezaji wa safu ya ushambuliaji wa kiasili ambaye anaridhiana na kile anachokitaka kocha Steve Barker, pengine Selemani Mwalimu angebadilishwa katika kuelekea mwishoni mwa mchezo, kwa sababu alikuwa anaonekana kana kwamba sio Selemani Mwalimu yule Gomez, hasa kuelekea dakika za mwisho, kwa sababu walinzi tunazungumzia akina Fuentes Mendoza pamoja na Twalibu Nuru walionekana kumdhibiti vya kutosha, akawa hata mipira ambayo anapelekewa na wenzake haonekani kuwa na makali ambayo pengine angekuwa nayo mpaka mwisho wa mchezo angeambulia chochote. Lakini kwa Azam ni juu ya kipindi cha kwanza nafasi ambazo hawakuzitumia, lakini kipindi cha pili kwa mpango kazi wa mwalimu wao walifanya vizuri. Ikumbukwe Azam waliopata nafasi kucheza leo hii ni pamoja na golikipa Aishi Manula alikuwa mchezaji bora wa mchezo, alikuwepo Lusajo Mwaikenda nahodha, alikuwepo Pascal Msindo, mabeki wa kati alikuwepo Fuentes Mendoza, alikuwepo Twalibu Nuru, lakini katika viungo kulikuwepo na James Akaminko pamoja na Himid Mao, lakini katika viungo ushambuliaji walioanza alikuwa ni Aba Idi Nado, halafu kulikuwa na Faisal Salum Feitoto, mshambuliaji kinara akiwa ni Nasor Saadun ambaye hata hivyo alikuja kubadilishwa baadaye kuingia kwa Kanuti, lakini baadaye alikuja kuingia Ngita, alikuja kutoka Idi Nado. Kwa wekundu wa Msimbazi Simba, golikipa alikuwa Jibo, mabeki wa pembeni kulikuwa na Nickson Kibabage beki wa kushoto, beki wa kulia Kapombe, katikati alikuwepo Ismail Olivier Toure pamoja na Rushine De Reuck, wakati katika viungo kulikuwa na viungo wawili leo alianza mwalimu na double pivot, kwa maana Ya Yusuf Kagoma na Alassane Maodo Kante. Wakati katika viungo watatu wa ushambuliaji, upande mmoja kulikuwa na Libasse Gueye, kulia kushoto alikuwepo Anicet Oura, katikati Chama, huku mshambuliaji kinara akiwa ni Selemani Mwalimu Gomez. Bonge la mechi ambalo mwisho wa siku imeisha kwa suluhu bila bila. Je, nini kitakachofuata baada ya timu zote hizi kushindwa kupata pointi tatu katika mchezo wa leo ambao kila mmoja ameondoka na pointi moja katika harakati zao za kwenda kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye.